Halo Tanzania, mimi kwa majina yangu naitwa Edith, ni Mtanzania ambaye ninaishi Uingereza. Kila baada ya majukumu yangu napenda sana kufuatilia Mkoi TV Online, kwani ndio channel pekee ambayo inaleta simulizi na mapito ya watu ya kweli. Kupitia mapito hayo nimeweza kujifunza mengi. Pia imeweza kunisaidia kuniweka karibu na Mungu. Kwa mfano, niweza kusikiliza stori ya dada mmoja ambaye alikuwa ameolewa Nigeria, alipitia magumu lakini alimtumainia Mungu mpaka akaweza kufanikisha kurudi nchini salama. Hivyo basi, nawe nakusihi ufuatilie Mkoi TV Online ili uweze kujifunza mengi. Zaidi ya hayo, ili kuisapoti Mkoi TV na kuomba ulike, usubscribe, ucomment na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification. Asante sana. Bye.
Mkoi TV.
Kwa jina naitwa Ramadhan Juma Rashidi, ni mzaliwa wa Kilimanjaro katika hospitali ya KCMC na nimesoma katika shule ya Jitegemee mtaa wa Pasua.
Miaka yako?
Na miaka 21. Shukuru sana ndugu mwandishi, na pia kabla ya mambo yote nianze kutoa shukrani kwa Radio E. Radio E imekuwa inafanya kazi zake bila upendeleo sana na imetoa fursa katika kipindi hiki kwa wanyonge kama sisi kueleza yale mikasa yetu ambayo imetusibu kiukweli au bado ambayo inaendelea kutusibu ndani ya jamii ambayo sisi inatuzunguka. Pia nimepitia mengi sana ndugu mwandishi ambayo yanazidi kuniumiza kama jinsi ambavyo wenyewe nimewaeleza. Nadhani mnatambua vizuri shida kubwa ambayo imeshanikuta. Nimeshanusurika kufa zaidi ya mara mbili nikiwa na miaka 5, nikiwa na miezi 9, mpaka nikaja kufikia hatua ya kupoteza wale watu muhimu katika maisha yangu. Na pia ndugu mwandishi, kisa ambacho kimebeba hii story nzima, baada ya kunifukuza kazi akaja akamuoa mke wangu. Lakini unakuja kuona kwamba walipoendelea huko mbeleni yalimkuta kama yale ambayo amenikuta mimi. Kwanza kuta kwamba dunia ni duara, unachokifanya au unapoanzia unakuja kumalizia hapo hapo. Kwa ndugu mwandishi, ni mambo makubwa sana na ningeomba msikilizaji akae makini sana kunisikiliza, pengine anaweza kuja kumsaidia huko katika maisha yake ya mbele, maana unajua kwamba dunia ni duara na hapa hatujamaliza. Kwa hiyo unaweza kuta story yangu mimi ikaja ikakuongoza wewe baadaye, ukajikuta kwamba ulipata kitu na umejisaidia kitu kutokana na kusikiliza kipindi hiki au kusikiliza simulizi ambayo mimi nakwenda kukusimulia. Ndugu mwandishi, unajua kama nilivyosema dunia ni duara na ina maumivu sana. Kama utakuwa si mvumilivu utajikuta unakuja kuumia au unakuja kukata tamaa ya maisha. Nimepitia mengi sana, afu nimeingia kwenye njia tofauti ambayo sikuwahi kufikiriaga kuingia toka pale kukua kwangu. Ndugu mwandishi, labda niwaambie watu kwamba usifurahie kwa vile umemuumiza mwenzio au jirani yako au umetembea na mke wa jirani yako ukabaki unafurahia. Elewa kwamba maisha yana changamoto mengi na maisha ni duara. Ulichokifanya elewa kwamba kesho kinaweza kutokea wewe. Yaani usijikute unafurahia kwa mabaya ambayo unayafanya kwa kuhisi umemkomoa mtu fulani. Hapana. Hebu kaa chini, ishi vizuri au fanya yale ambayo yanakuwa ni mazuri, uone mafanikio baadaye, lakini sio kufurahia kwa kumkomoa jirani yako, kuoa, labda kutembea na mkewe. Hata vijana pia usifurahie kuchukua demu ya mwenzio tu kwamba mimi ni mjanja. Hapana. Bado kutakuwa kuna changamoto za maisha ambayo yanakuja hapo mbele. Usijihisi leo kufanikiwa kumuumiza labda ndio utakuwa umemaliza. Hapana. Bado vingi vinaendelea kuja mbele yako. Je, utaweza kuvikabili vipi au kufanya ufurahi vipi kama leo unavyofurahi? Ndugu mwandishi aisee, ndugu mwandishi, kama jinsi ambavyo nilisema, katika familia yetu sisi tumezaliwa watoto wawili na wa kwanza alikuwa ni mimi. Na pia ndugu mwandishi, nilizaliwa katika hospitali ya KCMC pale Moshi Kilimanjaro, na familia yetu ilikuwa haina maisha magumu sana, ilikuwa ni maisha tu ya kawaida ambayo inajiweza, inajimudu.
Toka nimezaliwa mimi ikawa kama nina miezi kadhaa hivi 9, familia yangu ilikuwa ina taratibu fulani baina ya ndugu na marafiki. Walikuwa Arusha na Moshi kutembeleana. Msimu huu unaweza wakawa wameanza hawa kuja Moshi, msimu huu unaweza tukatoka sisi kwenda kule Arusha. Yaani ni kama huwa wanafanyaga hivyo na sikujua, ila ni kama tu wanafurahia kutembeleana vile.
Sawa, wazazi wako walikuwa wanajishughulisha na nini?
Babangu mimi alikuwa tu ni mtu ambaye ana biashara zake mwenyewe, ni mjasiriamali ambaye biashara yake ilikuja ikakua mpaka kuja kumpa mafanikio na maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi. Na mama yangu alikuwa ni mtu tu ambaye hana biashara, lakini alikuwa nyumbani, alikuwa akimtegemea tu mama. Pia ndugu mwandishi, nakumbuka tukiwa na miezi 9, siku moja tulifunga safari ya kuelekea Arusha. Kwa mujibu wa simulizi ambao mimi nilipewa wakati nikiwa na miaka 5. Tulifunga safari ya kwenda Arusha. Kutoka Moshi na Arusha hakuna mbali sana, ila kuna kilomita tu kadhaa ambazo unazivuka. Siku hiyo tuliamka mapema na tuliandaliwa mapema. Katikati ya safari, sehemu moja panaitwa Boma, gari ilikuwa spidi sana. Na pia nafikiri wakazi wengi wa Moshi, Arusha, Machame, Sanya Juu watakuwa wanalifahamu ile eneo linaitwa Boma Ng'ombe. Pale Boma Ng'ombe pale, kwa vile tulikuwa na gari ndogo na ilikuwa ni spidi sana ya mzee. Mzee wangu alikuwa anapenda sana kuendesha gari spidi sana kwa ajili ya kuharakisha au kuwahi jambo fulani. Alikuwa anaweza labda kuna mkutano labda saa fulani, yeye akatoka yani dakika kadhaa tu ambazo anataka yeye kuzitumia. Na pia tulikuwa na gari aina fulani hivi ya Nissan Safari. Kwa hiyo mzee wangu alikuwa anafurahigi sana ile gari, alikuwa anafurahia sana ile gari akiwa anaiona inakimbia vile inamwaisha. Lakini kwa bahati mbaya gari lilipasuka mpira wa mbele wa upande wa kulia. Na mimi nilikuwa nimepakatwa na mama yangu ikiwa siti ya nyuma, kwa sababu nilikuwa ni mdogo na miezi 9. Gari ilipasuka mpira wa mbele, ilibingirika mara kadhaa, 6 7 hivi. Lakini cha kushangaza wazee wote walifariki, ila mimi tu katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, mimi ndo nilikuja kuokolewa baada ya ile gari kuwa imeshatulia. Na kwa hapa juu unaona kuna alama fulani hapa juu ya jicho hapa kwenye upande wa nyusi. Hapa yani ndio sehemu ambayo nilikuwa nimeumia tu. Na ikiwa nimeingia kioo ambacho ni kidogo tu, ila kiliingia ingia sio sana, lakini hii alama ninao toka nikiwa na miezi 9. Ndugu mwandishi, nilijikuta na mazingira magumu sana nikiwa hivyo mtoto. Watu waliweza kufanikisha kupata ndugu zangu baadhi, kwa sababu kulikuwa kuna simu, kuna vitambulisho, kwa sababu kuna gari kulikuwa kuna kila kitu. Kwa hiyo walikuja kubahatika kupatikana mzee ambaye ni kaka wa baba yangu mimi. Ndio baada ya hapo wakawa wamewasiliana nini kujua hapa mahali nilipo, mimi nimehifadhiwa wapi. Hapo tayari mimi wakawa wameshaniripoti polisi. Kwa katika mizunguko hapa na pale, baba mkubwa alikuja kunichukua na mimi pia, na taratibu nyingine zote ziko chini yake, zikawa zinaendelea. Lakini pia mimi nilikuwa tu salama kwa sababu ile jeraha walifanyikisha tu kunipa matibabu kwa uchache, lakini nilikuwa tu salama. Kwa hata wazazi wanapokwenda safari yao ya milele, sikubahatika kuiona wala sikubahatika kufahamu ni nini kinaendelea kwenye dunia, sababu nilikuwa ni mdogo sana. Kwa mimi nilijikuta tu nalelewa, nalelewa, nalelewa. Na hasa aliyenileea alikuwa ni bibi mzaa baba, kwa sababu alikuwa hana tena mtoto mdogo kumlea, na kidogo yeye alikuwa na nguvu nguvu, kwa mzigo huo akawa amempa yeye wa kunilea mimi, na maisha yangu yote yakawa mikononi mwake. Lakini nakumbuka tulikaa kwa muda mchache sana tukiwa Tanga. Mwisho wa siku tukawa tumerudi pale Moshi ambapo baba yangu na mama yangu walikuwa wameacha nyumba pale Pasua. Pasua na pale Pasua ni mtaa maarufu sana ambao kila mtu ambaye anatokea Kilimanjaro au Moshi anapatambua vizuri, mitaa ya relini relini ambapo karibu na station ya treni. Na tulifika pale, tuliishi mpaka kuja mimi kuja kufikia miaka 5. Ndugu mwandishi, ni maisha magumu sana ambayo tulikuwa tunaishi na bibi, lakini unajua mtu mzima ni mtu mzima tu. Alikuwa yeye yuko radhi alale njaa, lakini mimi nile.
Yaani alipambana kihivyo kwa sababu hata wanaye wenyewe walikuwa ni watu walio kuwepo kesho wasiwepo, yani wana msaada lakini hawana msaada kivile. Na katika watu au katika watoto wake ambao walikuwa wanamsaidia alikuwa ni baba tu, au wengine walikuwa wapo kama hapo, yani walikuwa wanajali maisha yao pasipo na kufikiria kwamba wana mama au wana mtu mwingine ambaye anahitaji msaada kutokana na ule mzigo ambao wamemwekea. Na pale nyumbani kwetu walikuwa wamefanikisha, baba alikuwa ametengeneza tenki la maji ambalo lilikuwa linahifadhi maji, kwa sababu kulikuwa na biashara ya maji ilikuwa inafanyika pale, kuuzauza maji kwenye magari au kwa watu kwenye ndoo ndoo hivi. Nadhani ilikuwa tenki kubwa sana ambalo lilikuwa kama lita 15,000 hivi, ndugu mwandishi. Lile tenki nadhani liliwavunishia sana hela pale mtaani. Na nakumbuka siku moja lile tenki lilikuja likaleta madhara, lakini nafikiri huku da watu wengi wanajengea milingoti ile ya kuwekea matenki juu, lakini kipindi hicho Moshi ilikuwa hakunaga kujengea. Ilikuwa tu unatafuta ni labda ni milingoti kadhaa ambayo labda ni minne hivi juu, ukishaweka labda ni mbao zimetandikwa hivi au labda ni bati, kwa hiyo lile tenki linawekwa kwa juu.
Unamaanisha bomba zile za chuma?
Ni bomba za chuma lakini sio zile nene au kubwa sana. Zilikuwa ni zina wastani wembamba tu, hata kama hizi za kuwekea antena za TV. Kwa pale juu wanatandika mbao au bati, kwa lile tenki linafuata juu. Ndugu mwandishi, ni siku ambayo tena nilikuja kupoteza mtu muhimu kwenye maisha, mlezi, mtu wa karibu ambaye amepigana mpaka mimi pale kufikia kwa kimo kile pale. Lile tenki nakumbuka ilikuwa ni asubuhi, tumemaliza kunywa chai, tukawa tumetoka tumekaa karibu na lile tenki pale. Nakumbuka ilikuwa ni mida fulani ambayo imeshaendaenda karibia chakula cha mchana kinakaribia kufika, lakini kutokana na mazingira ya ugumu wa nena vile tunakuta labda tunachelewesha kupata chakula hivi na vile. Tukawa tumekaa pale, bibi aliniagiza nakumbuka, lakini sikumbuki ilikuwa ameniagiza kitu gani, ila aliniagiza dukani. Sio ilikuwa ni soda, sio ilikuwa ni nini. Sasa wakati nimeenda dukani, nimetoka tu pale nyumbani, dakika zile zile ambazo nimetoka pale, huwezi amini ndugu mwandishi, bibi yangu alifariki kwa mazingira ya ghafla sana, afu ya kusikitisha sana. Yaani ni kitu ambacho unaweza ukakishuhudia ukabaki unaumia, au labda usitamani kula kitu chenye asili ya nyama kwa kipindi kile pale, kwa jinsi ambavyo alikuwepo bibi. Nakumbuka navurudi niliona watu wengi sana wakiwa wanakimbilia pale nyumbani kwetu, kwa sababu kulikuwa tuna geti, ila watu wakawa wanakimbilia pale majirani. Nikaa sijui ni kitu gani kinaendelea, lakini sasa nikaa na hamu ya kutamani kufika nione nyumbani kwetu kumetokea nini, kwa sababu watu ni wengi wanaokimbilia pale. Lakini cha kushangaza ambacho naona ni maji tu ambayo yalikuwa yanatoka chini ya geti yakiwa yamechanganyika na rangi nyekundu mithili ya damu. Na kila anaingia wenye roho nyepesi walikuwa wanatoka wanalia. Sasa mimi nikaa nashindwa kuelewa, nilikuwa na hamu kweli niwahi kufika pale. Lakini kabla sijaingia kwenye geti, mama mmoja jirani akanishika mkono na kuniambia usiingie huko. Akawa amenichukua amenibeba hivi. Ila hakunipeleka pale mazingira ya nyumbani. Uweze kuamini ndugu mwandishi, lile tenki lilikuwa limefyatuka kule juu na lilikuwa limejaa maji lita zote 15,000. Lile tenki lilishuka na kumfikia kichwani kwa bibi. Bibi yani kichwa kiliingia ndani ya shingo, yani alikuwa kama mbuzi au mnyama fulani ambaye amecharangwa charangwa hivi, au labda kuna kitu ambacho kimemgonga kwa ghafla hivi kikawa kimemvuruga vuruga. Yani alikuwa amesubiri, yani bibi yangu alikusanywa kama chapati chini hivi na ile tenge likawa limepasuka. Ni siku ambayo sitokaa nisahau, na ni siku ambayo ikifika huwaga na kuwaga na upole fulani au huzuni fulani ndani ya moyo inakuwa inanijia. Kwa siku hiyo nikawa nimepoteza mtu mwingine tena kwenye maisha yangu, mtu muhimu, bibi ambaye alikuwa amenilea, Bibi Sauda, Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa kazi nzuri aliyoifanya kwangu. Na ndugu mwandishi, nitamani kuona nini kwamba nitamani niseme kwamba nilitamani maisha mazuri kutoka kwa familia yangu, na pia nilitamani kupata malezi ya mama na baba, lakini Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakunipangia hicho kitu. Baada ya tukio lile pale kutokea, ndugu mwandishi, nilienda kulelewa na ndugu. Nadhani watu wengi watakuwa wanatambua na wanafahamu pia maisha ya ndugu au malezi ya ndugu yanakuwaje. Ni tofauti sana na ya mzazi, baba au mama. Tofauti yake ilikuwa ni kubwa sana. Unajua kulelewa na shangazi yake mama au shangazi yangu mimi ilikuwa ni kitu kigumu sana. Kitu ambacho kililetea madhara makubwa sana katika saikolojia yangu. Na mpaka inapelekea kwamba mimi kuona ndugu saa nyingine hawafai kwa sababu ni yale matatizo ambayo nimeyapata nikiwa naishi nao. Ndugu mwandishi, kuishi na ndugu ni kazi sana. Nakumbuka niliishi na shangazi yake na baba ambaye yeye alikuwa anamuita shangazi, kama jinsi ambavyo mimi nilipata shangazi kutoka kwake. Ndugu mwandishi, niliishi maisha magumu sana. Mpaka leo nina kovu kwenye upande wa tumbo langu na hata pia mguuni. Haya makovu niliyapata kwa kipigo, kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwangu. Unaweza ukawa unajikuta unaadhibiwa pasi na kujua unaadhibiwa kwa kosa gani au kwa kitu gani kile ambacho kimekufanya wewe ukapigwa. Ili kovu la tumboni, nakumbuka ndugu mwandishi, ilikuwa ni taa ya chemli. Siku hiyo nakumbuka umeme ulikuwa umekatika, nikawa nimeagizwa ndani, ila kwa kufokewa sana, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye muda umeshakwenda, alafu unajua kawaida ya watoto, muda ukishakwenda anakuwa anapata ule usingizi usingizi, ukizingatia ajala hivi na vile. Kuna jikuta nimeagizwa, alafu sasa nina ule usingizi. Kama unavyojua milango kama hii ya kwetu ya majumbani Uswahilini inakuwa ina vigenge vya kupanda mithili fulani hivi. Kwa na ule usingizi sikutambua lile jambo. Nilikuta nimejikwaa pale na kuangukia ile chemli ambayo nilikuwa nimeishikilia mkononi. Iliniunguza kwa kiasi kikubwa sana, ni misili ya kufikia kwa sehemu ya kitovu, lakini haikuwa imeniathiri kivile ndani ya tumbo. Ila ilikuwa imeunguza hapa juu. Ndugu mwandishi, nilipata hilo dhuruba lakini hakujali. Matokeo yake alizidi kunisema, kunisema, kunipiga, kunifinya. Kesho yake niliamka kweli nina kidonda, kitu ambacho kilisababisha mimi kukosa amani, kukosa raha, kukosa baadhi ya vitu fulani hivi. Siwezi kucheza na wenzangu kwa sababu nina kidonda ambacho kiko sehemu mbaya sana. Misili ambacho nibaki tu nimebaki nimelala muda wote, nasubiria tu kuinuliwa, labda nikiwa naenda labda kujisaidia au labda nataka kula, nitoka hapo nakuja kulala kwa kipindi ambacho ni kirefu sana, hicho kidonda mpaka kuja kufikia kukauka. Na hata pia nakumbuka mazingira ya mimi kusoma shule ilikuwa ni magumu sana, kwa sababu nafikia kipindi ada hakuna, nakosa kwenda shule, lakini ndugu zangu wengine wanaendelea kwenda shule, wanalipiwa vizuri, ila mimi nakosa ile hali ya kulipiwa ada. Zingine naweza nikaenda shule nikafukuzwa, na nasoma darasa moja na ndugu zangu, mimi narudishwa nyumbani, wao wako shuleni. Najikuta nikifika nyumbani baadhi ya shughuli tu nashughulishwa kuzifanya pale, nyingine ziko nje ya uwezo wangu. Na pia nilikuwa nashindwa kuongea au kufanya jambo lolote kwa sababu umri wangu pia ni mdogo, alafu sina mzazi wa kusema labda ngoja nitake kwenda kwa mama yangu au baba yangu. Nilikuwa sina hicho kitu. Kwa nikajikuta tu navumilia matatizo ambayo yanaendelea kuharibu saikolojia yangu, vile vile afya, maana saa nyingine nilikuwa sipati chakula. Unaweza kukuta chakula kipo lakini unaambiwa subiria wenzako mpaka watoke shule. Ukiangalia shule wanatoka saa 10, chakula kimeiva saa 6. Labda asubuhi, labda sikunywa chai. Kuna jikuta na mazingira fulani hivi. Naweza nikatuma labda dukani nikachelewa, nikazidisha hata dakika kadhaa tu. Nilikuwa napata kipigo sana ndugu mwandishi. Nikawa nilivumilia tu hayo maisha mpaka kuja kufikia kumaliza darasa la 7. Lakini nilipomaliza darasa la 7 ndugu mwandishi, na mimi sasa nikawa nimeanza na mimi kujichanganya changanya huko mtaani hivi na vile. Nikawa naokota okota masuala ya machuma chuma. Naokota okota sana masuala ya machuma chuma. Lakini nakumbuka siku moja katika kuokota okota na kupita pita, nilipita mtaa fulani ambao kiukweli ulikuwa na mazingira magumu sana kwangu. Nilikuta geti fulani hivi, nikawa naokota okota machuma pale nje bila ya kutambua ni kitu gani ambacho kinaendelea pale. Kumbe ile sehemu ambayo mimi naenda kuokota machuma, kama jana yake kumetoka kuibiwa. Huwezi amini ndugu mwandishi, kuna watu wana hasira, afu kuna watu wagumu kuelewa. Pia Pindi anapokuona ukiwa na mazingira fulani, labda unaokota makopo au machuma chuma, unahisiwa kuwa mwizi ikiwa si mwizi. Ni kutokana tu na uko na ile hali ya maisha yale pale. Wakati naendelea kuokota makopo, nilishangaa ghafla naitiwa mwizi bila mimi kutambua. Nitiwa mwizi na ndugu mwandishi, nilipigwa sana. Nilipigwa sana, yani sana. Na nikajikuta nalazimishwa kusema kitu ambacho mimi sikijui. Hebu angalia misili kama kwenye miguu huko huko. Nilipigwa sana na nondo. Yani ile familia ilikuwa ni ya kitajiri. Kwa hiyo ilikuwa na watu fulani hivi wana hasira, watu fulani hivi hawajali. Nilipigwa sana, lakini nilikuwa naendelea kusema kwamba sijui, mimi sielewi, sitambui, lakini wakawa wananilazimisha sema ni kina nani ambao wamekuja kuiba hapa. Mimi nikaa sijui. Ndugu mwandishi, nilipata shida sana ile siku, walinipiga sana, nilipata mateso sana. Unaona baadhi ya sehemu siote, sina sehemu nyingine hazioti nywele kama mgongoni huku, hebu ukiangalia na upande fulani hivyo usoni hapa na mikononi huku, ilikuwa ni jamaa amewasha mfuko ya rambo, akawa jinsi mfuko unavyoendelea kuungua ameushikilia kwa juu hivi, yale matone yananiangukia mimi, yale matone ya ujiuji wa ule mfuko. Ndugu mwandishi, nilipata shida sana ile siku, niliumia sana, lakini walinipeleka mpaka kituoni, kituo kikubwa cha pale Moshi, Moshi mjini pale kabisa, ambapo pale nilifika, huduma ya kwanza walinipa, lakini nikajikuta niko pale chini ya polisi. Mkuu wa kituo akaendelea kuniuliza hivi na vile, lakini nikajikuta ni mtu ambaye anasema kwamba sijui, sitambui ni kitu gani, lakini ilikuja ikaenda ikaenda, lakini mwisho wa siku nikawa nimeachiwa, niko mtaani. Ni maisha fulani ambayo mimi sikuyatamani tena yatokee kwangu. Kwa nikajikuta sasa natafuta egemeo fulani, na tisi niwe nashinda sehemu hiyo hiyo, nisiwe nafanya tena ile biashara za kuzunguka hivi na vile, niwe pale pale tu, kutokana na hayo ambayo yamenikuta hapo nyuma. Nilipata garage fulani hivi ambayo nilikuwa nashinda pale na nikapata marafiki, nikaa na watu nimezoeana zoeana nao sana pale. Hiyo sehemu ilikuwa ni magari makubwa yanafanywa service pale, mafuso na nini, magari madogo ni machache sana. Kwa nikawa nashinda pale hivi na vile, nikawa nimejua jua jinsi ya kutengeneza tengeneza magari hivi na vile. Nilikaa sehemu yangu sasa kituo kikubwa cha mimi kushinda pale. Nikawa nimepata na rafiki mmoja alikuwa anaitwa Ali. Alikuwa katika kampuni moja ya bosi fulani yuko pale Arusha anaitwa Kashashi. Yule jamaa ni yuko kama mimi tu, alitokea kujua maisha yangu, alitokea pia kuwa mtu wangu wa karibu sana. Misili ambapo kwamba akienda safari akirudi ananitafuta hivi na vile, baadhi ya vitu nini zawadi alikuwa ananiletea. Saa ingine tunasafiri wote, maana alikuwa anapiga nani hizi trip za loko hapa hapa Tanzania. Kwa kina bwana, hem twende zetu Dar hivi tunaenda, twende Tanga tunaenda, hem twende hivi tunaenda Dodoma tunaenda, yani akawa ni hivyo. Kwa hiyo nikajikuta na mimi nimezoea mazingira fulani tofauti na yale ambayo nilikuwa nayo mwanzo. Ndugu mwandishi, maisha niliyopitia kidogo yalikuwa yana changamoto kwa kile kipindi pale, lakini nilikuwa navumilia hivyo hivyo kwa sababu ni mtoto wa kiume, siwezi nikajikuta nakaa tu bila kufanya chochote, alafu nikajikuta kwamba siwezi kuchagua tena kazi kwa sababu nilishapita mtaani kuokota machuma, nishapitia maisha fulani, mazingira magumu ambayo yananifanya niendelee kukumbuka machungu yangu na kuendelea kunifanya ni kazi sana kutafuta. Na kaza sana kutafuta maisha. Na kama unavyojua ndugu mwandishi, kwa kanda ile pale ya Kilimanjaro, utafutaji wake au mzunguko wake wa pesa umekuwa ni mdogo sana kwa asilimia 90. Na hakika yani, naungana na watu wengi sana wanaotokea Kilimanjaro, wanaelewa wenyewe. Wengi wanafanikiwa nje ya pale. Pale wanakuja tu kama kuwekeza majengo, labda ndo wameshatafuta amesharudi pale, labda kuendeleza maisha yake tu kawaida. Yaani ikawa hivyo, ni kwa sababu ni pagumu sana. Kwa hiyo nikaamua na mimi sasa nitoke pale kuelekea sehemu nyingine, na mimi at least sasa nikapambane kwa upande mwingine. Kwa hiyo nikajikuta na hali fulani haipotezea kichwani ya kukaa kufikiria wazazi na vile, hata nikikaa nikakesha na hata nikafikiria vipi, nikaa nalia vipi, hawezi tena kurudi, wakawa ndio imeshaisha hivyo. Kwa hiyo nikajikuta saa nyingine nikijiangalia makovu, mtu anaweza kaniona huyu mwizi hivi na vile, napata hasira, napata uchungu, pia napata jazba kuendelea kutafuta maisha vizuri, niweze kupata na mimi at least auhueni ya maisha. Kwa nikajikuta sasa na mimi nafikiria sasa ngoja nitoke hapa niende sehemu nyingine. Lakini katika kufikiria pale, aliyenisababisha mimi kutoka pale ilikuwa ni yule rafiki yangu anaitwa Ali.
Ambaye alikuwa ni taniboa ile gari katika kampuni moja ya Kashashi. Na akaniambia kwa unataka kutoka hapa eh. Nakumbuka alinitoa pale tukaenda Tanga. Tanga sehemu moja panaitwa Pangani. Pangani niliishi pale kwa kipindi kichache sana, jamaa akiwa anapiga piga tipu za hapa na pale nini, alinifikisha kwenye sehemu fulani kuna garage. Nikawa napiga piga pale hivi na vile. Na pia nikajikuta maisha yanabadilika kwa namna fulani hivi kifedha. Kwa sababu nikajikuta naweza kumake hela, nikajikuta naweza kujiendesha kwa namna moja ama nyingine, na kutokana na umri nao ukawa umeshasogea sogea, nikawa nafikiria vingi, natamani vingi kupata labda na mimi sehemu yangu ya kulala pazuri nini, labda na demu mzuri na mimi kwa nikajikuta na make hela na fight. Mwisho wa siku nikawa natamani kupanga, nikawa nimepata chumba japo si cha bei kubwa sana, nilikuwa ni cha bei ghali, nikawa nimelipia kwa shilingi 15,000 kwa miezi mitano. Hiyo 15,000 yenyewe ilikuwa ni kama msaada tu kwa ule mwenye nyumba, kwa sababu nilienda nikamueleza eleza nini, kwa nikawa nimetoa hivyo na nikawa nanunua nunua vitu kwa sababu akiba nilikuwa nayo, nikajikuta nanunua nunua vitu nini na nini, kwa nikawa na geto langu mimi mwenyewe, nikawa najitegemea sasa. Huko asubuhi nikiamka nakimbilia garage vile vile, maisha yakaenda, maisha yakarudi. Ndugu mwandishi, kipindi fulani kikawa kimekwisha, kwa na mimi sasa nikawa natamani kuona mwenzangu. Nikajikuta napata mwenzangu ambaye kwao ni Singida, ila alikuwa ni Mrangi. Nilitokea kumpenda, nikampenda kweli moyoni, nikawa na enjoy sana kuwa naye kwa sababu alikuwa ni mtu fulani hivi ambao ni mzuri, anajielewa kwa upande wangu jinsi ambavyo nilikuwa namuona. Kwa nikajikuta sina namna aina yoyote ile, nikanajikuta tu ikawa hivyo. Lakini kama unavyojua swala la ndoa ni sio dogo, swala la ndoa ni kubwa, na mimi nilikuwa nahitaji kuishi naye kihalali kabisa, sio kuishi hivi. Kama unavyojua dini yetu sisi ya Kiislamu ni haramu kuishi na mtu bila ya kufunga naye ndoa. Pale hauhesabiki kwamba hujazini, japokuwa uko naye na unashare naye tu yule yule mmoja, lakini utahesabika kwamba ni mdhinifu kwa sababu hamjafunga ndoa, mtakuwa mnaishi tu hivyo hivyo. Changamoto ilikuwepo ndugu mwandishi, lakini kama unavyojua ukiwa na busara na ukiwa na hekima pia hukosi mtu wa kukusaidia au hukosi mafanikio ya jambo fulani ambalo unalihitaji. Yeye alikuwa anaishi na dada yake, dada yake alikuwa ameolewa. Kwa nikajikuta nafanya taratibu fulani hivi, nikasema yani nikawa nimewaza mimi sinaelewa dini ilivyo, si nimekaa kwenye dini. Nikaenda msikitini, nikawa nimeongea na maimamu wa pale baada tu ya swala ya Ijumaa, wakawa wameniahidi kwa kunisaidia kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikiswali pale mara kwa mara Ijumaa, na mwisho wa siku wakawa wamenisaidia masuala ya barua, masuala ya ndoa, tukawa tumekamilisha swala la ndoa hivyo, tukawa tumeishi pale. Lakini kwa kipindi kadhaa ambacho tumeishi pale, mwenzangu naye anatamani kufanya kazi, na mimi nikaona sio vyema yeye aendelee kukaa, tukiwa tunatafuta wote tunajikuta tunajaza na tunaenda kufikia malengo ya maisha makubwa na kitofauti na ambayo tunao sasa hivi. Na kuna siku niliwaza, kwa sababu bosi wangu mimi wa pale wa ile garage alikuwa hana garage tu peke yake, alikuwa na maduka ya spare, maduka ya kuuza ma TV nini, makompyuta. Na nikaona sio vyema, ngoja niongee na bosi wangu, labda pengine tunaweza tukapata nafasi ya hata duka moja la jumla, yeye amekaa pale. Nikaenda nikamlilia bosi wangu kiukweli, na pia aliniuliza anahitaji kuanza lini. Nikamwambia ni wewe tu, kama ukisema ndio anaweza hata akaanza kesho. Akaniambia basi sawa, njoo naye mlete. Kwa mimi kesho nikawa nimekuja naye, wakawa wamepanga mipango yao nini, bei ya mshahara hivi na vile, wakawa wamemwambia kwamba kwa mwezi atakuwa anampa 250,000. Hiyo nusu itakuwa ni kama nauli nauli, lakini bei kamili itakuwa ni 200,000. Na kadri siku zinavyokwenda au miezi, mshahara ndivyo utakavyokuwa unabadilika kwa namna moja ama nyingine. Akawa ameanza kazi, tukawa tumeenda hivi na vile, akawa saa ingine anapata fedha tofauti ambayo mimi sikuwahi kufikiria au kutarajia. Saa ingine anaweza kaja nyumbani na 300,000, hiyo ni kwa siku. Anaweza kaja na 300,000, wakati mwingine anakuja na 500,000.
Sikuwa natia shaka sana kwa sababu pale aliko ni kwenye duka la jumla. Kwa hiyo labda kama bosi anamwambia bwana TV hii hapa nataka uuze unipe shilingi 150,000, yeye anaweza kumuuzia labda mteja shilingi 200,000, 300,000. Kwa hiyo unakuta zile za juu sasa ndo za kwake. Kwa hiyo biashara jinsi inavyoendelea kuwa nzuri, ndivyo anavyozidi na yeye kuingiza pesa. Kwa hiyo ikafika kipindi fulani akawa anaweza karudi nyumbani hata na 800,000, 700,000. Wakati mwingine hata siku nzima anaweza karudi na milioni nyumbani. Hiyo ni ya kwake tu. Ikawa maisha fulani, unajua binadamu bwana, pesa ni shetani. Pesa ukishaipa nafasi ikakumiliki kidogo, inaweza ikakubadilisha hata saikolojia yako. Ndugu mwandishi, alianza kuwa hata na kadharau kidogo hivi na vile. Dharau za hapa na pale, na ule msemo wa kusema kwamba pata pesa tujue tabia yako au filisika tujue tabia ya mkeo, pale ndio ukawa umedhihirika. Kwa sababu ilifikia wakati sasa anaweza kusimama na mimi, akajibishana na mimi, akafokeana na mimi, akapandishana na mimi, misi hata ya kutaka kukunjana kwa ajili ya jambo dogo tu ambalo mimi nakuwa labda nimemuelekeza, afu yeye hahitaji kufanya lile jambo kwa wakati ule. Mwandishi, nilijikuta mimi ndo naumia kwa sababu yeye mwenzangu sasa hivi ana pesa, sengine naweza nikakosa akanipa yeye. Kwa unakuta yeye sasa anakuwa na sauti kunishinda mimi. Na ifikia wakati sasa anaota mapembe yani. Unajua kabisa unahisi kabisa huyu mtu ameota mapembe. Yani ile hali ya kujua huyu ni mume wangu tena hana. Anahisi amekaa tu na mumewe, labda ni na nini hivi. Nikajikuta saa ingine najipikia, labda najifulia nguo, kwa sababu saa ingine anaweza akarudi, labda akakuta labda unafua unapika, akusalimia tu sasa hizi. Akaingia zake ndani, labda akachukua maji ya kuoga akaoga, akirudi anaingia kitandani analala. Nikawa nashindwa, yani nikawa nakosa cha kufanya, lakini nikawa najipa imani kwamba acha niendelee kuvumilia. Pengine labda ni kipindi ambacho binadamu tunapitia, hatuwezi kukaa bila kukwazana, lakini sasa ile ikawa inafikia too much. Misili ambacho sasa hata nikiwa ofisini kule nashindwa kufanya kazi vizuri, najikuta na muda mwingi namfikiria, nawaza. Hata nikijaribu kumwambia dada yake, bwana mdogo wako amekuwa hivi na vile, sasa hivi hatambui kwamba mimi ni mumewe, najipikia, najifulia hivi na vile, baadhi ya vitu vingine nafanya mimi mwenyewe hapa nyumbani. Ananiambia, wewe mvumilie tu, ukiona amekushinda mpe talaka yake aondoke. Lakini ndugu mwandishi, unajua usilolijua sawa sawa na usiku wa giza. Dada yake alikuwa amechukulia simple sana na alinishauri simple, ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakiona ni cha kijinga sana. Sikutaka kukifuatisha, nimekaa nalo. Lakini hata kuna yale umekaa nani kijiweni kwetu pale ni nini, wenzangu wakawa wananitania, lakini mwanangu mke wako mzuri lazima aje kuibia wewe. Maneno kama hayo yakawa yanatawala tawala, lakini sikujua kilichokuwa nyuma ya pazia. Ilifikia wakati sasa amevimba, amefikia hatua ya mwisho. Hata naye pia anaweza akanitamkia, ukiona umenishindwa bwana wewe niambie tu mimi niondoke zangu. Kwa sababu hapa wewe ndio unaniweka hapa, wewe ndio unanicheleweshea mimi mafanikio. Nilifikia wakati nikamweleza hata bosi wangu, labda pengine anaweza akanipa ushauri, kwa sababu mimi naye tumekuwa ni karibu sana, amekuwa akiniamini kwa kiasi fulani. Nikaenda, lakini naye alinijibu tu kawaida, afu aliona ni jepesi kunijibu vile kwamba yule ni mwanamke tu na wanawake wako wengi, ukiona vipi unaweza ukampa talaka yake, wewe ukaendelea na maisha yako naye akaendelea na maisha yake. Ni jambo ambalo nilijaribu kulifikiria naye pia, kwa nini ameniambia hivi, lakini sikutaka kuishia pale. Nikawa tu nimetulia hivi na vile. Wakati mwingine akawa anaweza akachukua hata neno la kunitukana. Akawa yani vurugu tu. Kitu ambacho mimi unajua nilikuwa sipendelei masuala ya ugomvi ugomvi. Kwa nikajikuta nikiongea sifikii hata hatua fulani hivi, na kwa naona bwana niachane tu, labda naweza nikatoka hivi. Nikaa nimekaa tu, hasira zikisha narudi. Wakati mwingine anaweza akainua hata mkono akanitia singi au kibao. Nakaa naacha. Lakini ilifikia wakati anahitaji talaka. Unajua kwa sisi Waislamu au watu wenye imani fulani kwamba Waislamu ikifikia hatua ya talaka ni hatua ya mwisho. Na mimi hicho kitu nilikuwa siwezi kukifanya kwa sababu najua bado si hatujafikia hatua hii.
Lakini akawa anahitaji talaka, hitaji talaka. Dada yake nikimwambia pia ananiambia, "Hey, wewe mpe talaka yake." Lakini kitu ambacho huwezi kuamini mwandishi kwamba kuna kitu ambacho kimejificha kati yake yeye na mdogo wake na bosi wangu kule. Ni kitu ambacho nilikuwa mimi sikijui. Nilikuwa naishi tu nikiendelea kupambana na yale matatizo, lakini nilikuwa sijui hapo nyuma kumbe yeye bosi wangu alikuwa tayari ameshanizunguruka. Kwa vile mimi nilimpeleka pale mke wangu, na kama unavyojua ni mzuri, watu jinsi walikuwa wananiambia pale kijiweni vile na vile. Yaani ilikuwa ni mzuri kushinda hata mkewe. Ukiangalia msichana wa kirangi, mweupe, mwenye mwili fulani hivi, mwenye sura nzuri, mpole. Lakini naweza kusema kwamba walinichanganyia sana habari hapo. Ila tunaendelea hivi na vile, siku zikaenda, siku zikarudi, siku zikaenda, siku zikarudi. Ilifikia wakati sasa hata salamu sipati. Salamu sipati, najikuta tu naishi na mtu ambaye ni bubu hivi na vile. Najikuta natafuta ushauri kwa watu hivi na vile, lakini nakosa. Ndugu mwandishi, ilifikia sasa wakati na mimi naelekea kushindwa. Alinitamkia live na mimi nataka talaka yangu. Talaka yangu mimi nataka. Sasa nikaona huku tunakoelekea ni pabaya. Nikarudi tena kwa bosi wangu kwa mara nyingine. Nikaenda kumwambia, bwana, mimi kwenye familia yangu umeshafikia hatua hii. Alichonijibu bosi wangu kwamba wewe fanya vile ambavyo nimekushauri mimi. Mpe talaka yake, achana naye, fanya maisha yako na yeye afanye maisha yake. Dada yake naye hivyo hivyo, naye akawa anachangia mada kwamba nimpe talaka yake. Akawa ananiambia, shemeji, unajua wewe ni bado kijana mdogo mzuri, bado upo na una muda mzuri. Wewe anakusumbua nini huyo? Achana naye, mpe talaka yake, utapata mwanamke mwingine, wewe bado ni kijana, wanawake wako wengi. Sasa hiyo kauli mimi ikaa inaniumiza akili. Kwa nini baada ya kutetea maisha ya mdogo wake kuwa mazuri, ameolewa na vile, lakini yeye akawa kama naye ndo anaendelea kukandamiza hapo hapo kwamba mpe talaka yake, bado kijana mdogo hivi na vile, utapata mwanamke mwingine. Shemeji yangu mimi bado wewe nakupenda, sitaki wewe unawazawaza sijui na nini, wewe mpe tu talaka yake. Ni jambo ambalo halielezeki. Ni mtu ambaye angemtetea mdogo wake, labda angemchukua mdogo wake akamkalisha chini akamshauri, bwana hivi na hivi, achana navyo hivi na vile. Lakini ni kitu ambacho kumbe wao wanakijua, mimi sikijui. Nikajikuta nazungurukwa bila mimi mwenyewe kujua. Ndugu mwandishi, siku moja niliamka baada ya mizozo hapa na pale, kugombana hapa na pale, nikawa nimeenda kazini. Kuna dada mmoja ambaye pale kazini ni kama manager ambaye ni msimamizi wa ile geji na kila kitu nini kinakuwa kwake, hata masuala ya kupata pesa nini mishahara ni yeye. Yaani manager kama HR, si HR, si IR, HR. Ikawa hivyo. Nikawa naingia pale getini namkuta naye ndo anatoka pale sehemu ambayo mimi ndo huwa nafanyia kazi. Maana pale pamegawanyika partition fulani kwamba hapa zinakaa gari ndogo, hapa gari kubwa. Kwa kama ametoka, lakini kuna ujumbe ameacha pale. Kabla sijapiga hatua kadhaa naye akawa ameshaniona, akaniambia afadhali tena nimekuona Rama, nilikuwa nimetoka pale unapofanyia kazi na kuna ujumbe nimeuacha pale, kwa hiyo naomba uzingatie, ufanyie kazi. Asante. Alafu akaondoka. Nikawa nimefika pale kwa kuna bahasha. Nikaichukua nikaifungua. Ndugu mwandishi, ilikuwa ni barua ya kunifukuza kazi. Na agizo limetoka kwa nani? Limetoka kwa boss. Nikawaza jinsi bosi alivyokuwa ameniamini kwa kiasi kile pale, na pia kumwomba ushauri kwa vile na kujiweka karibu kwake, kuna kitu gani ambacho mimi nimekifanya? Nikajikuta nawaza, kwa sababu sijakosea kazini, sijaharibu kazi, sijagombana naye chochote, kwa nini amenifukuza? Ndugu mwandishi, nikajikuta sina ujanja, sina cha kufanya, kwa sababu hata nikimpigia simu hapokei, mara anakata. Unapiga simu anapokea, inakaa hewani. Nikawa sina ujanja sasa, nikarudi zangu tu nyumbani. Siku hiyo nikarudi nikamkuta pale nyumbani mke wangu, nikajaribu kumhusisha naye, bwana nini, nimeachishwa kazi. Alinipa pole, lakini pole yenyewe ilikuwa kama ni ya kinafiki, kwa sababu Ni ya kawaida, ile pole ilikuwa ni ya kinafiki. Anambia, oh, pole, umefukuzwa kazi. Ah, pole. Lakini yaani kwa mtu wa kawaida kwa unajua kabisa hii pole ni ya kinafiki. Lakini kesho yake nikawa niko zangu tu kijiweni pale, mishemishe za kawaida hizi na vile mihangaiko. Nikawa sasa siwezi kukaa tu nyumbani vile, nijishughulisha na mimi mtaani, labda kijiweni hivi na vile, naweza nikapata kaishi kokote kale, nikaenda kafanya. Kurudi nyumbani jioni nikakuta mke wangu ameondoka, yani amekusanya nguo zake, mabegi yake, vitu ambavyo vilikuwa yeye ndo amevinunua nunua, akawa ameondoka. Nikampigia simu. Akaniambia, oh, mimi nimeenda kwa dada huku, kuishi hapo tena sitaweza kwa sababu tutaishije hapo, tutakula nini? Nikamwambia lakini wewe si unafanya kazi, eh? Tutakula tu, eh? Sasa nikawa najaribu kumueleza vizuri kwamba hebu fikiria kipindi hiki ni kichache, kipindi kidogo tu ambacho mimi sina kazi, pengine hapo mbeleni maisha yatakuwa vizuri tu, eh? Kwa sababu wewe unafanya kazi, tutaishi tu mke wangu, kwani kuna shida gani, eh? Akawa anang'ang'ania, hapana bwana, mimi siwezi hata nikakwambia kwamba wewe sijui uninunulie hata mafuta fulani hivi na vile. Yaani akawa anagoma kabisa. Kama unataka nirudi hapo uwe na kazi, lakini kama una kazi ndugu yangu, hapana, mimi siwezi kuishi hapo, wewe nipe tu talaka yangu, na kama utotaka utanipa kilazima. Yaani sasa akawa analazimisha, ana force. Unajua ilinipa wakati mgumu sana kwenye akili. Niliwaza sana, anataka talaka yake, na tayari ukiangalia ameshatoka kwangu na yuko kwa dada yake. Dada yake naye anasema tu hivyo, wewe mpe tu talaka yake hivi na vile. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne. Talaka nilienda kumpa ikiwa ni mida ya mchana saa 6. Nikampa talaka ambazo zimetimia 3 kwa sheria ya dini ya Kiislamu. Niliandika ile talaka nikaenda nikampelekea. Jumatano ikapita, Alhamisi, lakini kama nimepata taarifa tetesi tetesi mtaani kwamba Ijumaa anaolewa. Anaolewa? Anaolewa na nani? Na mbona mimi nimempa talaka Jumanne tu? Ina maana tayari alishatolewa mahari kwa kipindi hichi cha siku hizi mbili. Ni jambo ambalo lilikuwa haliingia akilini kabisa kwa haraka haraka. Sasa nikawa natamani kujua nani anayemuoa. Kuchunguza hapa na pale, waona kuna jamaa fulani hivi nini tajiri tajiri ndo anamuoa. Tajiri tajiri, nikaendelea kufuatilia fuatilia nini na pale kuja kujua. Sasa nikaumia sana baada ya kujua ni nani anayehitaji kumuoa. Nikawaza, lakini kwa hizi siku mbili ambazo tumeachana ndo wamependana, wametongozana, wamelipa mahari na wameshapanga ratiba ya harusi itafanyika siku gani na kila kitu. Nikaona hapana, ni kitu ambacho hakiwezi kuingia akilini kwa haraka haraka. Kwa hivyo nikaona hapana, huu mchezo utakuwa ulikuwepo siku nyingi, tena siku nyingi sana, sio hivi karibuni. Na nikawa nakumbuka jinsi alivyokuwa akinifanyia dharau, wakati mwingine anisalimii, napika, nafua mwenyewe. Jinsi wakati anaanza kupata pesa mara milioni, 600,000, laki ngapi. Ndio nikawa napata picha sasa kwamba nilikuwa nazungurukwa bila mimi mwenyewe kujua. Kweli walifunga ndoa na ndoa ilikuwa ni nzuri tu. Yule bosi wangu yule alikuwa amemuoa akawa amemweka ni mke wa pili, maana alikuwa ana mke wake mkubwa na watoto, yule akawa kama ni mke wa pili. Lakini baada ya siku zinavyozidi kwenda nikawa napata taarifa kwamba ni mjamzito. Nikasema si huyo, hao watu kweli wako haraka sana na ujauzito sasa hivi tu, ndugu mwandishi. Lakini naambiwa kwamba eti ujauzito alitoka nao kwangu. Ni kitu ambacho kimekuwa kigumu sana mimi kukiingiza akilini. Sasa lakini kuna watu ambao wanajua kufuatilia sana haya mambo, ndugu mwandishi, walikuwa wanafuatilia kabisa, kwamba hapana, miezi miwili tu, lakini anaonekana na mimba ya miezi 6. Yaani tumbo ambalo limeshaanza kuonekana tayari, limeonekana, yani linaonekana kwamba yule ni mjamzito. Nikawa najaribu kuwaza sana, kufikiria sana. Mpaka nikawa naambia bwana, ile mimba ya kwako bwana, baadhi ya watu wakao wananiambia hivyo, majirani wanaokaa nao karibu, marafiki zake, Bwana, ile mimba ya kwako katoka nayo kwako, kwa sababu miezi miwili ambayo umeishi pamoja, mimba haiwezi kuonekana vile.
Lakini kanaenda naamini, sometimes nakuwa siamini kwa sababu ni kitu kigumu sana, ukiangalia tayari nina maumivu kwenye moyo. Lakini kafikia apende sasa, wacha tu iwe hivyo hivyo itakavyokuwa sawa. Ikawa imeenda imerudi, imeenda imerudi, akawa amejifungua. Nikapata taarifa kwamba bwana amejifungua yule mtu. Hata nikawa pale mtaani pale nini, mara wale mashikaji ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye ile gereji ambayo mimi niliwaacha, wakao wananiambia bwana mtoto kazaliwa, lakini da anafanana na yeye kinyama yani, majirani nini. Kwa nikawa nasema bwana hivyo hivyo itakavyokuwa, lakini kama ni wa kwangu damu yangu haiwezi kupotea, nitaipata damu yangu, sababu siwezi, huwezi ukadhulumu damu ya mtu, ni nzito kuliko maji. Kama ni ya kwangu sawa, kama sio ya kwangu sawa. Siku zikawa zimesogea zinasogea. Kuna siku moja nikawa naipata taarifa kwa mtu, bwana yule sisi ambaye alikuwaga ni mkeo amefumaniwa na mume wake. Kafumaniwa? Nikasema sawa, lakini hata kama kafumaniwa ujue labda ni kawaida yake, kwa sababu hata mimi kwangu ndio hivyo hivyo tu, japo mimi sikumfumania, walipanga tu kimya kimya mpaka nikampa talaka akaondoka, ndo akafunga ndoa. Ni kawaida yao. Unajua kabila la Warangi ili bwana, unakuwa kuna baadhi ya wanawake wanakuwa tuseme yani hawajakamilika kiakili, yani hawajafikia hatua ya kujielewa. Na pia sio wote, ndugu mwandishi, niongee hivyo kwamba sio wote, sio Warangi tu peke yao. Hata ukiangalia makabila mengine, Tanga sijui wapi, sijui Musoma, sijui ukiangalia Dodoma, na yani kunakuwa kuna kiasi fulani na kiasi fulani ambacho vina utofauti hapo. Nikawa nimepata taarifa kwamba amefumaniwa na tayari ameshafukuzwa, amepewa talaka zake tatu zote. Akawa amerudi kwa dada yake na pia ana mtoto. Watu wakawa wananiambia, bwana, mke wako yule wa zamani bwana yuko kwa dada yake sasa hivi kule ameshaharibu, ndo vile kama jinsi ambavyo unajua. Sawa. Ilifikia kipindi wana maisha magumu pale. Maana unajua maisha ya kulea mtoto kiukweli sio maisha ya kumlea mtu mzima. Kwa akajikuta amemwekea mzigo dada yake, ndo analea mtu, analea mtoto. Na unajua kuna ile mtoto kuumwa hivi na vile, inahitajika labda kununuliwa nguo, maana mtoto anaendelea kukua, ameumwa labda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dada yake akajikuta ana mzigo mkubwa ambao anashindwa kuuhimili, na ukiangalia pale yeye ameolewa. Kwa hiyo saa ingine kama labda anajitahidi labda kunipigia simu, oh shemu hivi na vile, yale yalishaisha, yalitokea tu, si unajua binadamu hivi na vile. Bwana nikamwambia sawa, lakini nyie endeleeni kulea, huyo tayari mtoto ni wa kwenu, na mimi sina chochote moyoni. Huyo mtoto ni wa kwenu, mimi yani sihitaji, kwa sababu kwa sasa hivi na maisha yangu mengine, na pia niko tofauti, nilisha sahau kabisa hayo maswala. Na pia kawa na bwana shemeji, unajua angalia hata mtoto jinsi anavyofanana na wewe. Nikamwambia hapana, lakini si ana baba yake, ana hela huko, Pelekeni kwa baba yake kule akamlee. Mimi tena najua huko kwamba sina mtoto tena. Kina bwana, hapana shemeji, mtoto ni wa kwako na vile. Maisha sasa hivi yamekuwa magumu, ukiangalia jinsi ninavyoishi sasa hivi mimi hapa na mume wangu mwenyewe ameshaanza naye kuwa gunzo kwamba tunalea mtu na mtoto wake ikiwa tayari alishaolewa akaachika kwa uzembe. Nikamwambia hapana shemeji, mimi najua sina mtoto huko, sina mke, huyo mke ana mume wake, ana huyo mtoto naye ana baba yake, kwa mpelekeni kwa baba yake, kwa sababu mimi pia na maisha yangu mengine sasa hivi nilishasahau hivyo vitu. Ndugu mwandishi, ilikuwa ni kwa kipindi fulani hivi huo usumbufu unaendelea. Usumbufu uliendelea vina vile. Kuna wakati nakutana naye yule mwanamke njiani, anajaribu kuniomba msamaha, lakini kana anajaribu kumwambia Hadija, Hadija wewe tayari ni mjanja, una mmeo, ni tajiri, Mpeleke mtoto kwa mume wake, usiishi naye kwa mateso hivyo. Kwa sababu hata dadako anaendelea kunisumbua, akiniambia hapana Rama, unajua hivi na vile nilikosea, binadamu kusameheana 7 mara 70. Nikamwambia sawa, sheria ya dini pia ni kusameheana 7 mara 70, kwa sababu uwezo ukapata mafanikio Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe.
Bila ya kusameheana nyinyi kwa nyinyi kwanza. Lakini nikamwambia hapana Hadija, wewe nenda, mimi wewe sio mke wangu tena. Mimi sihusiki tena na wewe, na hata mtoto pia si ana babake. Kwa nini unateseka naye? Hapana Rama, mtoto ni wa kwako huyo, hivi na vile. Ndugu mwandishi, ilifika wakati nikawa kawaida tu kupita kuambiwa Rama, mume wa Hadija, tunaona una mtoto bwana, chukua mwanao bwana. Ikawa nafika wakati nazoea tu vile vitu, nikawa naona ni utani tu. Sasa hivi unajua maisha yangu kidogo yamekuwa tofauti na yale ambayo nilikuwa nikiishi pale Tanga. Na kule sina mawasiliano nako tena na sikuwahi kurudiana naye. Kwa sababu kama yeye mwenyewe alishindwa kunivumilia kwa kile kipindi cha ambapo nilikuwa nimemwambia bwana sasa hivi ni upepo tu umepita hivi na vile, maisha yatakuja kukaa sawa, akashindwa. Kwa mimi nikaona kiukweli hatanifaa kwa sababu siwezi nikalazimisha kitu ambacho hakipo. Ndio maana nikaamua tu kumruhusu hata alivyokuwa akiniomba msamaha vile na vile. Mimi tayari nilikuwa tayari na akili nyingine. Sababu nilikuwa nishaanza kufikiria kurudi Dar, na kwa sasa naishi Dar, nina familia yangu nyingine, Na watoto wawili sasa hivi, na Rahima na Rahim, wa kike na wa kiume. Mke wangu pia nimnunulia usafiri na pia na vitega uchumi vingine, na bajaji 6 ambazo zote ziko zinafanya kazi, na usafiri wangu mwenyewe. Na hali ya sasa hivi mke wangu nimnunulia Rahum, watoto wangu wanakwenda shule vizuri, bajaji inawapeleka asubuhi na warudisha nyumbani jioni. Nina nyumba kama hii ambayo mnaiona hapa, nyingine nimeanza kujenga maeneo ya Mbezi, pia mitaa ya Wazowazo Goba huko nina viwanja vyangu kadhaa. Na kama angejaribu kufikiriaga Hadija kile ambacho nilikuwa nakifikiria mimi katika akili yangu, sidhani kama leo hii labda angekuwa anaishi kwa tabu. Na nadhani pia huko nadhani atakuwa naamini atakuwa ana tabu sana, kwa sababu kutokana na akili na maisha ambayo alikuwa amejichagulia yeye mwenyewe, sidhani kama atakuwa na maisha mazuri. Naamini ujumbe utamfikia hata kama akija kupata mwanaume wake mwingine tena, asimdharau. Pia asikurupukie watu wenye hela. Hata wewe ndugu msikilizaji ambao unasikiliza sasa hivi hapa, ukimwona mtu ana fedha usikurupuke tu, usi na vile, huwezi jua amezipataje huko. Kwa nini ana zile mali? Fikiria kwanza maisha yako, sio unapenda kukurupuka. Na pia wewe ndugu unayesikiliza wewe, hata kama una mtu wako, maisha yenu bado ni ya chini, au labda wewe una kazi, yeye ana kazi, anzeni hapo hapo. Shirikianeni hapo hapo, mtakuja kupata maisha yenu mazuri tu, lakini sio kuhangaika labda kupapatikia labda mwanaume muona demu mzuri ana fedha hivi na vile, ukaanza labda oh, ngoja nimwache huyu niende kwa huyu mwenye fedha. Hapana, unaweza kujikuta unafeli, unaishia njiani kama jinsi ambavyo alikuwaga mimi mke wangu wa zamani Hadija. Na hata wewe pia dada, anzeni hapo, maana maisha unaanza na shilingi 100 na unakuja kupata shilingi 10,000. Huwezi kupata shilingi 10,000 kama hujaipata 100. Kwa ndugu mwandishi, mimi ujumbe wangu kwamba tusipende kukurupuka, tupende kushirikiana kwenye kujenga maisha, maana maisha yanaanza chini, hayaanzi tu juu ghafla, hapana, yanaanzia chini kisha yanakwenda kuwa juu. Kwa nadhani msikilizaji atakuwa amejifunza kupitia simulizi hii au kwa hii ripoti. Nadhani pia hata hayo mambo yana ushahidi pia. Ukipata taarifa kwa jirani yako labda ambaye amejenga gorofa, labda ana makampuni vina vile, utakuja kukuta kwamba walianziaga chini na misukosuko pia waliipitia, lakini waliweza kuvumilia na mpaka sasa hivi wamefanyaje? Wameimprove, wako katika nafasi nzuri. Na unaweza kukuta pia mtu alishapitia njia kama hii ambayo napita mimi, na leo hii amefanikiwa kama jinsi ambavyo mimi nimefanikiwa. Kwa mimi nadhani jamii tutakuwa tumejifunza kupitia ripoti. Ripoti ni kipindi ambacho kimebadilisha wengi. Mimi mwenyewe kimenibadilisha. Ni mpenzi wa kusikiliza sana ripoti na hii radio kwa ujumla. Kwa unajikuta najifunza vingi kupitia hii ripoti na nafarijika kupata mengi, na nadhani pia mtafarijika na mtapata mwongozo mzuri ndani ya maisha. Ujumbe wangu ndugu mwandishi, maisha yanaanza chini, sio juu. Tusikurupuke. Haba na haba hujaza kibaba. Umempata maskini, tulia naye. Haijalishi mmetofautiana, huyu katoka kwenye familia ya tajiri au ya maskini, hapana. Mshirikiane, mvumiliane, mawazo yenu yawe moja, mtakuja kujaza na kupata mafanikio kwenye maisha yenu tofauti na watu wengine ambao watakavyokuwa wanawaangalieni leo au walivyokuwa wanawaangalieni jana. Nikushukuru hata wewe pia kwa sababu nimepata fursa ya mimi mwenyewe leo kusimulia ya kwangu.
Basi na imani redio hii ni ya wote. Redio hii haina upendeleo, redio hii inafanya vitu vyake kwa umoja, haijalishi dini ya Kikristo, Uislamu, hapa gani, sijui nini, tunashirikiana kwa pamoja, na ndio basi kushikilia ngazi na inaendelea kuwa mbele. Niwape tu mwongozo au kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba aendelee kuwapa nguvu, heri, uzima, baraka tele za kuendelea kuzalisha vitu vipya, na muendelee kuwa juu, msiishie hapa mlipofikia kwa sasa, na pia mkaze buti kwa sababu kuna upinzani mkubwa.
Okay, asante sana.
Sawa.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.